Sasa unasubiri nini? Nipige.
Wewe kwani mbona unaleta mambo ya kipumbavu wewe? Unaleta mambo ya kishenzi wewe? Hivi unavyonyamaziwa kimya utakojikuta wewe nani? Kwa hiyo wewe unavyoongea unachokitaka unaona kama kipo vile unavyojisikia wewe, si ndio manake? Haya, ongea tena. Ongea tena nikuvunje hiyo taya ya juu, mshenzi wewe.
Unanipiga? Unanipigia nini sasa? Unanipigia nini sasa wewe?
Eh?
Muone tumbo lake kaa kibuyu.
Mke wangu nyumbani pata shika,
Umetaka kupigwa unapigwa, mshenzi kabisa. Mtu gani? Mambo ya kipuuzi hapo.
Sitaki tusumbuane Mbaja. Umenisikia eh?
Kwa nini sasa mke wako?
Sitaki. Tena usirudie kunigusa tena mwili wangu, sawa eh?
Sasa Salina, kwani wewe kuongea taratibu uwezi mpaka tupigizane kelele? Lakini jamani,
Mbona hujanigusa taratibu? Mbona hujanigusa taratibu? Si umenigusa kwa nguvu hapa? Na mimi ndio maana naongea kwa nguvu. Sitaki uniguse.
ukiona nyani mzee amekwepa mishare mingi.
basi yaishe mke wako. Yaishe.
Yaisha wakati wewe bado unaongea. Eh? Yaisha wakati bado unaongea, unavyonishika mwili wangu unataka kunifanya nini? Au unataka kunibaka? Eh? Unataka kunibaka? Ah, nibake. Nibake sasa.
Alafu wewe, kwani mtu akinyamaza kimya unaona kama unamweza, si ndio manake? Unaona kama unamweza? Aya, sasa tuongee, nimeamka sasa, tuongee. Amka tuongee. Mimi mume wako naweza nikakubaka au nikakufanya chochote na hakuna mtu yoyote wa kuniamulia mimi.
Weee, safari hii nakufunga. Nakufunga nakwambia. Unadhani tu kubaka ni mchezo mchezo? Mtu akikwambia hataki, jaribu kujikontrol na hamu zako. Vyombo vya sheria vipo kwa sababu ya watu kama nyie. We vipi bwana wewe eh? Kuniliza wewe, kunipiga wewe, kila kitu ufanye wewe tu hapa.
Basi Salina, lala, yaishe mke wako, lala.
Kwangu hayaishi. Yaani bora hata usingenichokoza, hayaishi. Wewe si umesema unaweza kunibaka wewe? Nibake. Unajifanya kidume na bora hata ungekuwa na six pack basi. Six pack zenyewe huna, upo upo tu. Alafu unataka kunibaka, nataka kukubaka. Njoo nibake, niko hapa nimelala. Muda mwingine unatakiwa uwe hata romantic kidogo. Mtu uko romantic, kila kitu unataka kutumia nguvu. Eh? Ungenibaka leo, polisi kungekuita. Kuoana nini bwana wewe? Tu anaoana ndio nini? Na kushtaki vizuri kama umenibaka, sitaki unaniingilia kila siku kinguvu. Najua vizuri kama unanisikia, nafanya makusudi tu. Yaani unachefua mpaka mtu anakosa hamu ya kulala na wewe. Jamani. Ah, wanaume sasa hivi hapana. Yaani mtu umeolewa una raha zako, naenda kwenye ndoa lakini nafikia ndani kama kuna maji ya moto. Ah ah, sitaki. Safari hii ukinifanya chochote na kushtaki, nibake. Kele huyu utanijua. Nibake. Natumia maguvu hapa. Ushaambiwa kitandani hutumii nguvu. He? Unatumia nguvu kila sehemu, kila sekta nguvu, kazini nguvu, kwa mkeo nguvu. Hauko romantic kabisa.
Za asubuhi jirani.
Ah, safi jirani, kwema?
Wema, mmeamka salama?
Ah, si tuko poa kabisa, sijui wewe.
Nasi tumeamka salama. Jana kulikuwa na nini? Mbona kelele zilikuwa nyingi mno?
Ah, kumbe nao ulisikia?
Ah, jirani, kila mwenye masikio amesikia.
Ah. Mbona ilikuwa sio kelele, ilikuwa na maongezi ya kawaida tu.
Kawaida naijua, kawaida huwa haina kelele vile. Naweza kukusaidia kitu kama hutojali, lakini jirani.
Unataka unisaidie jinsi ya kupunguza kelele?
Lakini kumlazimisha mwanamke kufanya naye tendo bila ridhaa yake ni kosa kwa mujibu wa katiba ya nchi hii.
Mimi sikuwa namlazimisha. Nilikuwa namuomba, alafu yule mimi ni mke wangu.
Hakuna asiyejua hilo, ila swala la maombi linafikiriwa na kujibiwa.
Sasa mimi ningefanyaje?
Kama umeshindwa kuomba ndani, ungeomba nje, utasikilizwa.
Ukiacha ndani unafikiriwa. Wakati wewe ukimaliza shida zako nje, ukirudi ndani kelele unazidhibiti. Simu naita hiyo jirani.
Chana nayo, haina maana.
Kwa hiyo hutaki msaada jirani? Msije mkatufanya tununue masabufa, hatuna hiyo budget jamani.
Huyu mwanamke hana hata kidogo. Mimi ni mume wa rafiki yake. Hata kama nina ugomvi na mke wangu, hawezi kuchukulia kama mimi ndo sababu. Wanawake bwana. Ha? Na huyu bila kumwambia huyo hawezi kunielewa.
Mbaja, najua nimekosea sana. Ila kuna kitu cha muhimu sana nataka uje ujionee mwenyewe. Na kama hutakuja, shauri yako, usije ukanilaumu.
Nyumbani kwako siji.
Hicho kitu hakipo kwangu.
Kiko wapi?
Hebu basi kunielewa, naomba uje nyumbani.
Mimi kama hujaniambia wapi siwezi kuja kwako. Wapi?
Okay. One shot guest house.
Ah, ah, oh, ah, ah.
Sawa.
Nakuja.
Shida yako?
Mbaja, subiri basi kidogo.
Wewe. Mimi sina muda wa kupoteza ujue. Mambo yako ya kijinga siyataki. Sema umenitia nini?
Subiri, subiri. Hebu njoo kwanza, njoo uone.
Sema.
Umeona yule kaka aliyosimama pale?
Kafanyaje?
Umemuona?
Si yule alivaa shati jeusi au?
Unaangalia wapi wewe? Kule. Angalia yule kaka. Angalia pale upande wa pili wa ile guest. Umemuona yule kaka?
Kafanyaje?
Itakuja pikipiki sasa hivi, atashuka mkeo. Na kwa taarifa yako sasa, yule amechukua chumba kwa ajili ya kumfurahisha mkeo leo na kumridhisha. Si unaona? Unaona?
Yule yeye yule.
Umeona? Umeona? Wanakumbatiana. Umeona? Wameingia guest. Ah! Hebu subiri.
Wewe Wasina, nitakupiga makofi, nakwambia ukweli nitakupiga makofi. Si ushanionyesha tayari? Si ushanionyesha tayari? Atulie hivyo hivyo.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza Mbaja, subiri kwanza.
Wasina.
Unamwona yule jamaa? Nisikilize. Unamwona yule jamaa? Na huyo kwa taarifa yako ni wa Jumamosi tu, bado kuna wengine.
Ah, wako wengi, wapanga foleni.
Sasa subiri sasa. Jamani, Mbaja. Mbaja, mbona kunielewa lakini?
Wasina, nimekwambia nitakupiga makofi, nitakupiga makofi. Yule mimi mke wangu, niachie mimi basi.
Hebu subiri, basi subiri.
Yule mimi mke wangu unataka nini?
Bwana.
Mimi mke wangu namuona kabisa unaleta mambo ya kibwege, mimi si mke wangu yule.
Subiri kwanza Mbaja, njoo basi tuongee kwanza. Mbona uko hivyo?
Mimi mke wangu namwacha mambo ya kibwege kabisa, namuona mke wangu mimi.
Hivi Mbaja, ndio nini unataka kunizalisha mbele za watu? Wewe ni mtoto wa kiume, inabidi ujikaze. Eh? Ndio nini unataka kunitia dosari mbele za watu mimi nionekane mbaya? Una nini lakini?
Hivyo Wasina ungekuwa ungeweza. Ungekuwa ungeweza. Wasina, unafahamu fika jinsi gani mimi ninavyompenda mke wangu. Unafahamu siwezi kabisa kufanya chochote bila yeye. Najitahidi kufanya kila kitu ili kumfanya awe sawa, lakini da.
Hivi Mbaja, unafikiria ni mara yake ya kwanza? Mimi nimeshaongea sana mpaka nimechoka. Nimeamua sasa hivi tu nibaki nimwangalie. Kama unaamua kufanya uni, si unafanya huko mbali watu wasione. Mpaka ufanyie karibu. Mpaka ufanyie sehemu ambayo sisi tutakuona. Hivi anakuelewa kweli yule mwanamke wako?
Mimi nimechoka kabisa yani. Da? Ah, Salina, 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 Salina. Aish,
Shembaja. Lakini Mbaja. Shemeji yangu.